Yes.
Fresh.
Yes.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Lasi Yanga aka Kamusoko aka Shishimbi.
Shishimbi.
Yeah man.
Wapi?
Yeah.
Mchezo wa leo unauonaje mzee baba?
Na uona kama mchezo laini sana kwetu sisi kwa sababu sisi ndo mabingwa wa kihistoria. Hatuna mpinzani.
Leo ngapi leo?
Leo 3-4 au 3-0.
Bwana msipigwe nyie tu mkakimbia.
Atapigwa wao, sisi tutapigwa na nani baba? Sisi hatuna mpinzani, sisi ndo mabingwa wa historia.
Nyinyi ndio mabingwa.
Sasa hivi sisi tunacheza jina tu pale. Hiyo jina ndo linacheza. Yanga haichezi.
Kwa uhakika leo.
Uhakika wa 199%.
Goli ngapi leo?
Goli 3.
3-0.
3-0.
Wafungaji wa kina nani?
Akiwepo nani unani Makambo. Akiwepo Fei Toto. Wengine sijui nani kama mpango, lakini ushindi kwetu ni dhahiri, shahiri, dhahiri.
Uhakika. Bwana kiongozi vipi?
Mama.
Unaitwa nani?
Mama.
Ngapi?
Mama. Mama. Yeah. Huyu ni rafiki yangu ni swaiba yangu sana.
Swaiba yako. Anakuambia leo 2 leo.
2, lakini amekosea, lakini ziko 3.
3. 2 tu. Haina noma.
Fresh.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Aisha Rajabu.
Aisha Rajabu, unaonaje mchezo leo dhidi ya Ruvu Shooting?
Mchezo wa leo rahisi sana kwetu.
Urahisi wake uko wapi?
Yaani si kama kawaida yetu, yani haturudi nyuma mbele, yani haturudi nyuma.
Nyinyi uhakika?
Uhakika sana yani.
Unaonaje ufundishaji wa kocha ama mwalimu Mwinyi Zahera hasa katika kikosi cha Yanga?
Yaani Zahera tunamkubali, yuko vizuri sana kuliko wengine waliopitia nyuma.
Mnaweza mkachukua ubingwa?
Yaani kwenda mbele. Yaani ubingwa ndio chakula chetu maishani mwetu mote.
Kukosekana kwa mchezaji wenu golikipa ambaye mnampenda Beno Kakolanya kunaleta athari gani kwa nyie mashabiki na hasa katika kikosi kizima cha Young Africa?
Hamna athari yoyote, wako wazuri zaidi yake yeye. Yeye kama anaringa wenzio wanakula.
Na unaonaje uwepo wa Ajibu leo yupo katika kikosi cha Mwinyi Zahera katika mechi ya leo ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara?
Nadhani kakaangu bila kumtaja Ajibu, yani kikosi chote ni kizi, yani kikosi chote, yani chote, yani sisi ndo gala gala, yani tunajua kabisa hatuharibu. Kwa sababu akikosekana mchezaji mmoja, yupo anayeziba pengo. Kwa hiyo sisi hatuna athari yoyote.
Mmemsikia Masaubile lakini
Masaubile ni maneno yake tu, sawa na chura ambaye kwenye maji haishi kutapatapa. Yeye tushamzoea.
anasema leo utawapiga mkono, leo watawashangaza leo wana Jangwani.
Masaubile na huyu nani huyu mwongeaji wa Simba Haji Manara, wao wote uongeaji wao ni ule ule, lakini wanajikaza kisabuni. Wanajua kabisa Yanga ndio kila kitu katika maisha haya na Yanga ndio kila kitu katika mipira ya pabongo.
Kwa hiyo ubingwa uhakika.
Yaani 100% sana.
Uhakika.
Yaani sana.
Haya, shukrani mama.
Haya.
Poa tu.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa jina naitwa Maya Mtiga, tawi langu ni Manzese, tawi la Manzese.
Unaonekana unaamsha sana leo.
Sio, yani sio ya kawaida.
Leo uhakika.
Uhakika bao 3 muhimu.
Kakolanya hayupo leo.
Yule mwache kwanza tupishe kwa kidogo kwa sababu tushamuona kama yule mbabaifu.
Unadhani Ramadhani Kabwili anaweza kavaa viatu ama mikoba ya Kakolanya?
Yaani hiyo hata usiseme ndo tuvusha mpaka dakika hii hapa tulipo.
Kwa hiyo mnamtegemea.
Yeye tunamtegemea kijana yule, kijana shupavu yuko ngangali kama kawaida.
Ajibu amerudi katika kikosi, hili unalionaje?
Hiyo ndo furaha yetu tunaitaka wana Jangwani.
Neno moja kwa mwalimu Mwinyi Zahera.
Yeye mwenyewe yuko big, nampa big up yani yule mwalimu bora. Nafikiri mwenyewe umeyaona mwenyewe. Kagewa kocha bora wa Tanzania sasa hivi.
Uhakika.
Uhakika.
Haya.
John au the P.
Wewe ni mwanachama au ni mshabiki ama ni mpenzi wa soka?
Yaani ni mwanachama, ni mshabiki mpaka mwanzo mwisho Yanga.
Namba ngapi?
Siwezi kukumbuka kwa haraka.
Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara inaendelea na mpaka hivi sasa Young Africa hajapoteza hata mchezo mmoja. Unaionaje rekodi ambayo imewekwa na Yanga mpaka hivi sasa?
Ile kodi ni nzuri sana. Hiyo yote ni nguvu ya buku. Walisema hatuna hela, kwa hiyo tukachangishana buku buku na ndo nguvu ya buku hiyo. Ikija nguvu ya sijui ya laki itakuwa balaa hiyo.
Je, kwa wachezaji ambao wanaleta mgomo ndani ya klabu una neno gani?
Hakuna pale hata kigoma fulani. Wale wachezaji wote wana umoja.
Lakini
Akigoma mtu mwingine aliyopo anapambana kama kawaida, timu inashinda. Ndio maana tuna pointi nyingi, tumefungwa hatujafungwa.
amuoni
Draw, tuna draw mbili. Pointi tunazo za kutosha.
kama inaweza kaleta madhara ndani ya kikosi?
Madhara kwa wale waliopo chini, sisi kwetu hamna madhara na ndio maana sote ushindi.
Wakina nani hao?
Kwani hawajui?
Mimi siwajui.
Mtaa pili kule. Wenye madhara wale wenye pointi 27, wenye pointi 27.
Wapi? Wale. Ajibu leo yupo leo.
Ajibu kama kawaida, yeye ni chumvi tu.
Uhakika.
Kama kawaida, chumvi.
Hebu nitajie kikosi cha kumua Ruvu Shooting leo.
Kikosi cha kumuua Ruvu Shooting hakina shaka. Golini tunamweka mtoto mdogo yule, Ramadhani Kabwili. Namba 2 anasimama Godfrey. Namba 3 tunamweka Mwinyi. Namba 4 anasimama mzee mzima pale Dante. Namba 5 anasimama Kevin Yondani. 6 tunamsimamisha Ninja. Saba anaweza akacheza yoyote yani sijui acheze nani, yoyote yule.
Kikosi kipana.
Kipana yani mpaka anashindwa hata kuongea.
Na namba 8.
Namba 8 tunamcheza mtu mzima pale, Umeona, unaweza kumweka Kamusoko. Faisal akacheza 7. Alafu tukamchezesha huku, tunamcheza Rafael Daudi 11 au 10 tutamweka Ajibu 11 anacheza yule mtoto Rasta yule.
Kukosekana kwa Mrisho Ngassa aone kama
Haileti shida, hamna shida Yanga, labda shida kwa wenzetu. Sisi akosekane nani, akosekane nani, mtu yote aliyopo, mambo mbele tu.
Uhakika.
Kama kawaida.
Leo ngapi leo?
Leo 3 yani ndo.
Wafungaji ni wakina nani hao?
Mfungaji wa kwanza kabisa akiingia Tambwe anamaliza.
Uhakika.
Waliopo ndani huyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.